Asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa uweza wako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunakuadhimisha Bwana, tunakutukuza mfalme wa amani, tunakutukuza Mungu mwenye nguvu, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza El Shaddai, tunakutukuza Adonai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu juu yetu, asante kwa kutugusa, asante kwa kutuponya katika jina la Yesu. Asante kwa kutuinua, asante kwa kutubariki, asante kwa kutupa ushindi katika mambo yote, ushindi dhidi ya magonjwa, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya umaskini, ushindi dhidi ya kila uharibifu, ushindi dhidi ya nguvu za giza. Baba, tunasema asante. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetushindia, nasi tunatangaza kwa imani tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Bwana unayetupenda, hatutashinda kwenye jambo lolote, hatutaishia njiani, hatutakata tamaa, hatumo miongoni mwa wasitao na wenye mashaka. Katika jina la Yesu, sisi ni hodari katika Mungu, sisi ni wenye nguvu, ni wabarikiwa, tunayo neema, tunao uwezo wa Mungu ndani yetu. Lako paradabasata mantakapalandeleleva lapradabashatakadaba yakorabazoteletaba mantakaparako sotelele parakasapakatakaba maantakaparadakabado palandradabasakadabado palapradabasakakato yakarabazataladabo lepradabasakadabado mandradabazoteledabo likaparakadabasakata lepradakidagabazatadaba mandrabazotabrabasakaba laprakandabazata Lapradanzabareda, Lekarandravazida, Mandradoza Prakato, Likaparandrodokoza, Lepradabazata Kadabo, Mantakaparakaladabo, Yakarabazata Zadaba, Lekarabasanda Zadaba, Lepradabozota Rabadaba, Yakarabazata Labadaba, Lepradabazata Katadaba, Yekarabazandeleleba, Lepradabozota Katadabo, Mantakabarandravazata, Lepradabazata Likaparako Sopalakata, Lekaparako Shapalakida, Mantakapazata Kadaraba, Lepredebezete Sapakataya, Korabazata Kapaladaba, Ripa Debazata Kapadaba. Katika Kristo tumeshinda yote, katika Mungu tumeshinda yote, kwa jina la Yesu Nazareti. Katika Mungu tumeshinda yote. We have overcome all things in Christ in the mighty name of Jesus. Tumeshinda kuanzia rohoni, tumeshinda mpaka mwilini, tumeshinda kila mahali katika jina la Yesu Nazareti hai. Maana imeandikwa, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Likaparakasaka. We have faith in God. We are more than conquerors. We have overcome the world and its system. We will not fail in the mighty name of Jesus. Failure is not our portion. In Jesus' name, we are the chosen. Likaparakasaka, Mantakapaladaba, Laprakatazaraba, Gurabazakatayaba, Mantashapalatadaba, Lepradabazitekeleba, Likadabazakakadaba, Rakakapazakabalada. We have been sanctified by the blood of Jesus. We are pure, we are holy, we are righteous by faith in God. In the name of Jesus, we decree and declare, we decree and declare, we are the righteous, we are holy. Sin power is broken in the name of Jesus. Makoparakashata, Lepakata, Elebasakaraba, Rikasakataba. Decree and declare in the name of Jesus. Tangaza kwa imani, nguvu ya dhambi imeharibiwa juu yangu. Mimi ni mwenye haki na mtakatifu wa Mungu. Nimeshinda kila aina ya dhambi, nimetolewa kwenye kila utumwa wa dhambi. Dhambi haina nguvu juu yangu, nguvu ya dhambi imevunjwa. Dhambi haina nguvu juu yangu katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Dhambi haina nguvu juu yangu. Mimi ni mwenye haki wa Mungu na mtakatifu wa Bwana. Nimevikwa vazi jeupe, sitajichafua katika jina la Yesu. Likapata Shataka, Mandra Bazakalaba, Lebra Bazakalabata, Makobaraka Zataba, Likabayandra Bazika, Mandra Bazakakaba, Repa Satakapaladabo, Mantakapalashatakato, Lekaparaka Rabazakaba. Nimeshinda kila aina ya dhambi na mitego yake yote katika jina la Yesu. Nimeshinda majaribu, nimeshinda kila mitego ya uovu. Hakuna mtego utakao ninasa. Ninatembea katika haki na utakatifu maisha yangu yote. Ninatembea na Mungu, sitarudi nyuma katika wokovu, sitarudi nyuma, sitapoa kiroho. Ninazidi kuwa moto na kusonga mbele katika jina la Yesu. Makolebasiada Guranda Bazakaba Laprakandradaba Mantarabazakaba Leparatokotado Yazakaparadaba Ratoza Palanta Lebranda Bakida Mezakabakata Librakataliba Lebradabazaka Yaparakazakila Mandrabazakatabada Lebrada Zandradaba Likaparandadabada Mazaparakazadaba Lekaparakosotova Lepreketerebeziniba Likarabahosatabo Mantakabahosotaba Yandradadabozedabo Lebredigazukaradabo Ratoramarandedeba Yasakatakapadadaba Yakarabazakasakaba Mantakapalagadabosotoba Mandrabazeteleba. Maana aliyezaliwa na Mungu ameshinda dhambi, na tena imeandikwa, yule aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, isipokuwa hujilinda, wala yule mwovu hagusi. Nasi tunakiri kwa imani, tumetengwa na dhambi, tumetengwa na kila uovu na kila uasi na kila ubaya na kila uchafu wa dunia hii. Hautatuona, maana Yesu ametuosha, ametutakasa, ametuhuisha kwa damu yake ya thamani. Likaparalebo masakataraba mandabazekabo lepradakataba yakarabasaka lekapadadabade mantakaparadaba. Sin power is broken in the name of Jesus. Sin power is broken in the mighty name of Jesus. I pray for everyone in this place, wherever you are, I pray for you. Sin power in your life is broken in the name of Jesus. I release the power of the Holy Ghost in your spirit. I declare and declare every sin power is broken. I release the power of God in your soul. I declare and declare every sin power is broken. I release the power of God in your flesh. I declare and declare every sin power is broken. I release the power of God in your mind. I declare and declare every sin power is broken. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your mind is free. Your soul is free. Your spirit is free. Your flesh is free. In the name of Jesus. No bad thought will stay in your mind. In the name of Jesus. You are delivered. You are delivered. Rakapatope, Masakataba, Lebratasapa, Mantakapadaba, Lebratasataka, Lebrakazadaba, Likapatakaba. Kila nguvu ya dhambi imeharibiwa juu yetu na juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Kwenye roho yako pokea uhuru, kwenye mwili wako pokea uhuru, kwenye nafsi yako pokea uhuru, kwenye ufahamu wako pokea uhuru, pokea ushindi katika jina la Yesu. Ushindi dhidi ya dhambi, roho yako ipokee ushindi, ipokee ushindi, mwili wako upokee ushindi, nafsi yako ipokee ushindi, ufahamu wako upokee ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Hautanaswa, hautakamatwa kwenye kongwa la dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Hautanaswa, hautakamatwa katika uovu kwa jina la Yesu. Ninakutenga na kila ubaya na kila uovu kwa jina la Yesu. Roho yako iwe huru sasa, nafsi yako iwe huru sasa, mwili wako uwe huru sasa kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Likopandaba, masakataba, lapradagaba, yakarabata, mazopeteba, likarabado, pandarabado, yasakatato, rakatapatola, matratobozida, lepratobozota, lepreketedebaya, isakataradaba, matakaparadaba, lepratazukataba, lepredebozetedebo, paratorabazatapo, malepredebozotapo, lepratarakatadapo, yazakatakazadaba, lekaparakasatadaba, matakaparakaradaba, yazakaparakadaba, lekarabazatedeba, lepredebozotakadabo, matakaparakadabala, matadabozetedeba, lipradabozotaratola, shatakapatakadabade, matakaparakadadabe, lepradabozokakadaba, yekarabazantadabe, lepradabozokashato, likarabakantarabakanda, madrabazatalabila, lepredozotolobota, likaparatorogoza, yandrabazatalabila, lekaparatoroziga, madrabozotolobozo, leprebozotakapanta, likaparandrabozata, yakaparatorobozoti, leprakatozipalagia, likapayandra bazatapa, matakaparatanagadaba, lepradabozataragadaba, lepredebozata rabadabado, matakaparatanagadabado, lepredebozatakapadagabo, lipradabozota rabazadabo, lepredebozatakapadagabo, matarabasanda rabazedabo, lepredebozotakatarakatarababa, likarabasakakabazataba, yakaramandele basata, matakaparadabazadaba. We are victorious men in the name of Jesus. Failure is not our part. We will not fail in our life in the mighty name of Jesus Christ. For we are more than conquerors. We have conquered sin. We have conquered sin. We have overcome sin. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Endelea kuomba ukiwa umenyosha mkono wako juu kila mmoja.
Lift up your hands, everyone.
Likosetelele.
Yes,
Sin power over me is broken. Sin power over me is broken. When Jesus went, I went. When he went, we went. Sin power over me is broken. Sin power over us. Sin power over us is broken. Sin power over us is broken. When Jesus went, I went. When he went, we went. Sin power over me is broken. Sin power over me is broken. Sin power over me is broken. When Jesus went, I went. When he went, we went. Sin power over me is broken. Sin power over me. Sin power over me is broken. Sin power over me is broken.
Jesus went, I went, when he went, we went. Sin power is broken. Sin power over me. Sin power over me is broken. Sin power over me is broken. Jesus where we went, I went. Sin power over me is broken. Sin power over me, sin power over me is broken. Sin power over me is broken. When Jesus went, I went.
Sin power over me is broken. Yahweh, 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 Imba Yahweh, Imba Yahweh, hey, Yahweh, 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 Imba Yahweh, Imba Yahweh, oh, Imba Yahweh, Imba Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sema Baba, Baba Mungu, Imba Baba, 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 Imba Baba, Imba Baba, Imba Baba, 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 sema Yesu, Yesu Kristo, Yesu, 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 Imba Baba, Imba Baba, Imba Baba, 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 sema Yahweh, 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 Sema Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh, wewe ni Yahweh, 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 Yahweh. Imba Yesu ametupa ushindi Yesu.
Imba Yesu,
Imba Yesu,
Imba Yesu,
oh Yesu,
Yesu,
sema Yesu,
imba Yesu. Tunamwimbia Mungu aliye hai. Wewe ni Jehova Shama. Sema Shama, Shama, Shama. Tumeshinda kila nguvu za giza. Tumeshinda kila nguvu za giza.
Imba Shama, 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 Shama. Sema Yesu, imba Yesu, imba Yesu,
Imba Yesu, imba Yesu, imba Yesu.
Endelea kutangaza ushindi wako kwa jina la Yesu. Tumeshinda kila aina ya magonjwa na maradhi, tumeshinda kila aina ya magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona. Hakuna magonjwa yatakayokaa ndani yetu, hakuna maradhi yatakayokaa ndani yetu. Rapasatakabaladaba. Ili kwa imani uponyaji wako, tamka uzima wa Mungu ndani yako katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Paza sauti yako kwa imani ya kwamba magonjwa yasikaa ndani yako. Paza sauti yako kwa imani ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Anayechukua magonjwa yetu yote, kwa kupigwa kwake tumepona. We will not fall sick in the name of Jesus. We will never fall sick. We will never fall sick. By His stripes we are healed. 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 As we are praying, you are receiving your healing in the mighty name of Jesus. As we are praying, we are receiving your healing in the name of Jesus. I command every chronic disease in the name of Jesus. I command every chronic disease to come out in the name of Jesus. To come out in the name of Jesus. I command now every chronic disease to come out in the name of Jesus. Come on, pray in Jesus' name. Pray in the name of Jesus. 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 Paza sauti yako, omba katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Naamuru kwa jina la Yesu, kila ugonjwa sugu toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Kansa toweka, HIV toweka, pressure toweka, Magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, I command out, I command out. Receive your healing, receive your healing. Liko parapatalaba, mantakaparakadaba, laprakakasakadaba, mantakaparakadaba, lekarabasakadaba. Au maumivu yatoweke, au maumivu yaachie, huo ugonjwa utoweke. Kati yetu hakutakuwepo na atakayeharibu mimba, hakutakuwepo na mimba zitakazoharibika katika jina la Yesu. Hatakuwepo tasa kati yetu, hatakuwepo mgumba kati yetu kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Hatakuwepo atakayekufa kabla ya wakati wake. I rebuke now every premature death in the name of Jesus. I speak life in you in the name of Jesus. Lepra kotakapa, lapra kandadapa, yazakarapata, lapra katadapa, lekarandadapa, mantasabadapa, leprekuzakata. Magonjwa mnanisikia, magonjwa mnanijua, na waamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya wako, toka ndani ya wako. Ugonjwa wowote, ugonjwa wowote uliokaa ndani ya mtu aliyoko mahali hapa, ninausemesha toka kwa jina la Yesu. Na amuru ugonjwa utoke, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kifuani, uliokaa kwenye mifupa, uliokaa kwenye moyo. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Now I command you out. Huyo pepo aliyogeuka kuwa uvimbe, na amuru achie sasa, na amuru watoke sasa, na amuru watoke sasa, na amuru watoke sasa katika jina la Yesu. Liko pasata makarabasata leprakatadaba. Piga makofi yako ukiomba, tangaza uzima, kataa magonjwa, kataa maradhi. Ili nimepona. Hakuna magonjwa uzeeni, hakuna magonjwa yote yatakuwa kuwa na nguvu ndani yangu kwa jina la Yesu Nazareti hai. Siku zangu zimeongezwa, sitakufa nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Sitakufa nitaishi, ili nimtumikie Mungu. Ako parakakato mashakatakaba lakatapasaka. Hautaonewa kwa magonjwa. Kuna ulinzi wa nguvu za Mungu juu yako. Magonjwa hana nafasi, maradhi hana nafasi. Makobraato saprakataka lekapasaka. Wewe ni mzima, wewe una afya, hakuna kuugua kwetu. Watoto wetu hataugua, mke hataugua, mume hataugua, hakuna atakayeugua katika familia yetu. Yoyote ambaye ni mgonjwa, tunatangazia uponyaji katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa wanaotutazama, wanayetusikiliza. Receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing. Kipofu aone, kiziwi asikie, masikio yaliyofunga funguka kwa jina la Yesu. Masikio yaliyofunga funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Asiyetembea ainuke atembee, aliyepooza ainuke atembee. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uhai, pokea uhai, pokea uzima, pokea uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto unaoteketeza kila aina ya magonjwa, naachilia moto, maana imeandikwa yote yanawezekana kwake aaminiye. Tena imeandikwa akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yote. Na tena imeandikwa ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uhai. Miujiza itokee, miujiza itendeke, miujiza itokee, miujiza ya uponyaji, miujiza ya uponyaji, miujiza ya uponyaji. Mashekapapa lepratosaka mandrapakapaka laprakazokoto lekapashakata. Miujiza ya uponyaji, miujiza ya uponyaji, miujiza itokee, miujiza itendeke, miujiza ya uponyaji, miujiza ya uponyaji. Uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka. Malaika wako hapa wanafanya operation. Uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, utasa kuweka Ugumba toweka, mirija iliyoziba funguka kwa jina la Yesu. Mirija ya uzazi iliyoziba funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Receive your healing in the name of Jesus. Receive the power of the Holy Ghost and be free now. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed. Chochote kile kilichokaa kwenye tumbo lako ninaking'oa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Asma, ninakusemesha wewe pumu, wewe pumu, ninakusemesha toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninaamuru sasa moto wake, kila roho ya giza iliyojificha fichuliwa kwa moto, fichuliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila marohani, kila majini fichuliwa kwa jina la Yesu. Lekarabazata mantakabarandilebasata libradabuzuta kabarandelebegida likarabazata rabazuta kabarata mantakabarandelebazata lagadabada libradabuzuta kabaranda rabazadaba likarabazuta rabazata rabazata raba mantakabarandelebazata kadabadaba libradabuzuta rabazata kabaladaba likarabazata rabaziteleleleba libradabuzuta kabaranda dabaladabo lakradabuzuta kabaratuzelelebo libradabuzuta kabaranda lagadaba yantarabazata kabarata labadaba lekradabuzuta kabarata zapaleteho alanto robazata lebranta gabarata masata kabida lekazo barato masafreida lebrato bozida lekaparandereba mantarabazata gadaba lekradabuzuta gadaba lekaparanderezia parato robozomoto lekapalandereba mantakabaranta dabo masakabaranta dabo lekarabazata dabo lekradabozeteliabo lekaparakasokatabo rakasakadagaba. Nashughulikia kila magonjwa sugu. Wale uliambiwa na HIV, nafuta hiyo HIV kwa jina la Yesu. Uliambiwa na HIV, ninasemesha virusi vya ukimwi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hiyo damu, toka ndani ya huyo mtu. Come out now, come out now, virusi vya ukimwi, out, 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 out. In the name of Jesus, be healed now, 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 be healed now. Maumivu ya kichwa ya muda mrefu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa ya muda mrefu, come out now, the name of Jesus. Achia, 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 achia. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaondoka. Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makosapata rakosaparaba lekasakaba mantakabadabada lekarabasakaka lekarabasoko masakabadaba lekasokaka masakaraba. Achia! Come out, come out, come out, come out. Every power of witchcraft, every power of darkness, every demon, every evil spirit, I follow now and I Challenge you by the power of the Holy Ghost. I command you now to go, to go. I command you now to go in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Kila roho ya uchawi, kila roho ya kuzimu, kila pepo aliyetumwa kutesa maisha yako ateketee kwa moto katika jina la Yesu, ateketee kwa moto. Waliokamatwa wakawekwa mashimoni, wakawekwa makaburini, wakawekwa kwenye miti mikubwa, wakawekwa wakafichwa kwenye mashimo, wakawekwa kwenye vibuyu, wakawekwa kwenye viungo vya kichawi. Na wafungua leo, na wafungua leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafungua hatima yako, nafungua nafsi yako, nafungua hatima yako, nafungua nafsi yako, nafungua maisha yako. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kufungua, na kufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Moto ule hapo ulipo ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa. Unaota ndoto za wafu, unaota uko shuleni, unaota uko kijijini kwenu, ona kufungua leo, na kufungua leo, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Na haribu hiyo kazi ya giza iliyofanyika juu yako, na haribu hiyo kazi ya kipepo iliyofanyika juu yako, ili kwamba usifanikiwe, ili kwamba uwe maskini, ili kwamba usioe, ili kwamba usiolewe, ili kwamba usizae. I pray in the name of Jesus, I break that power. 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 In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Every power of witchcraft, every power of witchcraft, every power of witchcraft against your destiny, against your future, against your life, be destroyed in the name of Jesus. Kila roho ya umaskini, kila roho ya ufukara haribiwa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila chanzo cha giza, nyumba ya matatizo yanayokupata kiteketee kwa moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya hasara haribiwa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kilichokuwa kinakuzuia hakitakuzuia tena. Chochote kilichokuwa kinakukwamisha hakitakukwamisha tena. Receive your freedom. Receive power to prosper into all things in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ulipozuiliwa hautazuiliwa tena. I break limitations. I break limitations. I break limitations. Be broken in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every evil chain, every limitations, I break you now. I break it today.
Ninaivunja sasa.
Shatakabalagadabaza. Mantakaparandelebaladaba. Lekarabazatakatalaba. Lekarabazatakaraba. Mantarabazatakaraba. Nini kimefungwa ufahamu wako? Endelea kuomba, endelea kuomba. Ufahamu wako hauwezi kufungwa. Nini kimefungwa ufahamu wa mume? Kimefungwa ufahamu wa ndugu? Endelea kuwaombea kwa imani. Paza sauti yako, usiache kuomba. Omba kwa ajili yao. Nguvu ya Mungu iwaguse, nguvu ya Mungu iwafungue. Wamefungwa wasiwe na maendeleo, wasiendelee kimaisha. Wamefungwa ili watoto wasisome na kufaulu darasani. Wamefungwa ili wasifanikiwe, wakipata fedha ziishie kwenye ulevi na zinaa. Leo tunatangaza uhuru kwenye familia zetu, tunatangaza uhuru kwenye familia zetu. Huo ulevi wa muda mrefu leo ni mwisho. Huo uzinzi wa muda mrefu leo ni mwisho, leo ni mwisho. Huo ushirikina, huo uganga, huo uchawi wa muda mrefu leo ni mwisho. Huo jini mahaba anayekuja kulala na wewe leo ni mwisho. Na achilia moto kuanzia sasa, upende kila mahali. Huo moto unachoma, hawezi kuendelea kukaa, hawezi kubaki yote ambaye atakuwa na kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia moto uteketeze leo kila nguvu ya giza, uteketeze leo kila roho ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Mafanikio yaliyofungwa yanafunguliwa, hatima iliyozuiliwa inaachiliwa, ndoto zilizoshikiliwa zinaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi unaharibiwa, kila nguvu ya giza unaharibiwa. Ashakakaele ubarasaka makalabaza mangabazeda rebrakazota Rapazakare, Mantarabade, Laprakadaba, Lakadabade, Zaprakadaba, Laprakadabo, Zaprakadabo, Lepradagabo. Paza sauti yako, sema nimeachiliwa, nimeachiliwa, niko huru, niko huru, nimeponywa, nimeshinda, nimeponywa, nimeshinda, niko huru, ninafanikiwa, ninaendelea kwenye kila kazi ninayofanya, ninapata faida, nimebarikiwa, nimeshinda kila nguvu za giza, nimeshinda kila magonjwa, niko huru, niko huru kwa jina la Yesu. Endelea kutangaza uhuru wako, endelea kutangaza ushindi wako. Karaba kondeleleba Mandra bababo, Zaprada bababo, Lakakarabo, Zakelelelelo, Lekarabalabo, Lekarabadabo, Zakarabalabo, Lepremira Bazakadabo, Arandelelebo, Leprakarabalebo, Mazakarabeleba, Malapereleba, Malakrabalabada, Mazakarabazaradaba, Malekarabagosa, Arandelelebo, Malakarabalaba, Leprakarabalabo, Zakragadabadabo, Arandelelebo, Masakarabalabada, Malakarabalabada, Malandelelebo, Laprakarabazadagaba, Paralababababo, Zapalagadagabagabo, Laparadabagadagabo, Eleparadabagagaba, Zaparagadagabagabo, Rakarabazakadaba, Lakarabazakadaba, Lakedebozadagaba, Mandrabazakalagaba, Lambrabozobelebida, Mantarabazakadaba, Lantarabazakadaba, Lakarabazakadaba, Lekabarakabazakaba, Lepranabazakaba, Asababa, Mandrabaladaba, Mandrabaladaba, Urakarabazaka, Barandrelelo, Bazaparadagabo, Leprakakapalagato, Kulagadagasukadagaba, Lepradabasakaba, Eantakabalagadagaba, Lepradabazadaba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Heri jina, heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Imba heri, heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Heri jina la Yesu. Hallelujah. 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 Heri jina la Yesu. Hallelujah. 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 Heri jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, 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 ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Hallelujah, hallelujah. Oh, ni wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana,
Sataraba sotaraba kandeba mantaraba shakaraba.
ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, nani kama wewe? Haleluya, haleluya, ni wewe Bwana, the Most High God. Oh, ni wewe Ni wewe Bwana, Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana. Wa kuabudiwa.
Sakorabasante.
Ni wewe Bwana, wewe Bwana,
Kila mmoja nataka tuombe kwa ajili ya familia zetu.
I want us to pray about our families.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu omba kipekee kwa ajili ya familia yako.
Just pray specifically for your family.
Omba kipekee kwa ajili ya familia yako.
Pray specifically for your family.
Omba kipekee kwa ajili ya familia yako.
Pray specifically for your
Ni wewe Bwana,
Father, we thank you for our families.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu.
We are praying for our families. We are praying. Pray for unity. Pray for the love of God to take over.
Kwa ajili ya upendo wa Mungu,
Pray for the grace of salvation to take over, to reach everyone in your family.
neema ya wokovu ifikie kila mmoja kwenye familia yako.
Abba Sintalaba Kandele Basota Shandere Baba Sata Katarabada. Pray for the members of your family. Omba familia yako. Ni kitu kizuri, ni kitu pekee unachoweza kufanya kwa sasa kwa ajili ya watu wa familia yako, kuomba kwa ajili yao.
It's the only thing that you can do now for the people of your family, to pray about them.
Fungua kinywa chako, omba kwa ajili yao.
Open your mouth and pray for them.
Labandeleba shata rababa. Mantarabasata.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well.
Taja majina ya watu wa nyumbani kwenu. Taja majina ya watu wa familia yako.
Mention the names of
Oh, you have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. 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 You have done me well, Jesus. Umenitenda vyema, mema, umenitenda mema, umenitenda mema.
Baba, katika jina la Yesu, upendo wako uwaguse leo hii.
Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. Yesu, you have done me well. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, tenda mema, Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. Oh, Yesu, I'm deep in love with you, Abba Father. I'm deep in love with you, Lord. I'm deep in love with you. I'm deep in love with you, Abba Father. I'm deep in love with you, Lord. I'm deep in love with you. I'm deep in love with you, Abba Father. I'm deep in love with you, Lord. My heart beats for you. My heart beats for you. Precious Jesus, my heart beats for you, Lord. My heart beats for you. My heart beats for you. Precious Jesus, my heart beats for you, Lord. I'm deep in love with you. I'm deep in love with you. Abba, Father, I'm deep in love with you, Lord. My heart beats for you. My heart beats for you. Precious Jesus, my heart beats for you, Lord. My heart beats for you. My heart beats for you. Precious Jesus, my heart beats for you, Lord. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. I will not be silent. I will I will not be silent. I will always worship you as long as I am breathing. I will always worship you.
Nyosha mkono wako juu kila mmoja.
Raise up your hands.
I will not be silent. I will worship you as long as
Kabalabasatelebelebos. Mandradabazatarabakantelebelebos. Lepradabazotarabakantelebelebosatakaraba. Mantarabasatarabakoperebelebo. Lepradabazotarabasatakarabaraba. Lekarababasatarababasatereba. Mandrababazotarabakanteleberebo. Lepradababozotorobabosotakarabaraba. Lekarabasatarabarabarabarabos. Mantalabasatarabakantalabarabarabos. Lepradabazotarababasatarabarabaraba. Lekarababazotarababasatarababa. Mandrababazotorabarabarabos. Likarabasatarabaraba.
As long as
Mandrababazotorabarabarabos.
I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will
Nyosha mkono wako juu kila mmoja. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya.
There's something the Holy Spirit
Shatakabarabashatarabara. Likabazotoroborobosh.
Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. What is your name? What is the name? Hallelujah. Hallelujah. You're the Lord God Almighty. Hallelujah.
Shatakatarabasoterebo. Likabazotarabashatarabos.
Holy, are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb?
Kalabasotarabashandarabos. Mantakaparabas.
Ongea, Na ongea nami, ongea, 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 ongea nami, ongea nami, ongea nami, ongea nami Yesu, ongea nami Roho Mtakatifu, ongea nami, ongea nami. Nyosha mkono wako juu kila mmoja. Nyosha mkono wako kila mmoja. Ninakuombea kila mmoja. Ninasukuma kuomba ombi kwa ajili yako.
I'm pushed to pray for this prayer point Ninakuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus that God will open your spiritual ears and eyes, and you'll be energized to see
Mungu afungue macho yako na masikio yako ya rohoni, na utiwe nguvu kuona kusikia vile ambavyo watu hawawezi kusikia na kuona ambavyo watu hawawezi kusikia.
and to hear what others cannot hear, and to see what others cannot see. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba macho yako yafunguliwe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray that your eyes will be open. The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Librendele. Mandra basondere basata. Likabashandere bakontaraba. Lebre bazontarabasata karaba. Lekaparandere gazundarabasata. Your eyes are open.
Macho yako yanafunguka, masikio yako yanafunguka.
Your ears are open. Refuse spiritual blindness.
Kataa upofu wa rohoni,
Refuse spiritual deafness.
kataa uziwi wa kiroho.
La prakota la basote bazata.
Sapakatele mantopele saperupa atose esantopele kamate esotapele zikomante esotepale posakama esotopekotosipalelene.
Mandre bazingre barata. Gobayande basata la baseta. Lika paranda rabazonta rabasata raba. Lepre bazoto rabazata kadadabo. Manta kabarande rebazuta labasoto. I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, macho yako yafunguliwe, masikio yako yafunguliwe, roho yako itiwe nguvu.
May your eyes be open. May your ears be open. May your spirit be energized. Receive the power of God.
Pokea nguvu, pokea upako, pokea upako katika jina la Yesu.
Receive the anointing. Receive the anointing in the name of Jesus. Receive the power of God.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea upako kwa jina la Yesu.
Receive the anointing in the name of Jesus. Receive the anointing.
Pokea upako, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya kufanyika mtu wa maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive the power to pray. Receive the power to pray. Receive the power to become a prayer person in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the anointing to pray continually.
Pokea upako wa kuomba bila kuchoka, wa kuomba bila kuchoka.
Pray without ceasing. Pray without getting tired. Receive the anointing to become an intercessor.
Pokea upako wa kufanyika mwombezi, wa kufanyika mwombezi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
An intercessor for the church, for the servant of God and the work of God. In the name of Jesus. Receive the power in the name of Jesus.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Receive the power.
Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive the power in the name of Jesus. Receive the power in the name of Jesus.
Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
Receive the anointing in the name of Jesus.
Pokea upako kwa jina la Yesu.
Receive the power.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus.
Nguvu kwa jina la Yesu.
May that power transform your life.
Hiyo nguvu ikubadilishe maisha yako.
Liko parata zataba. Do pandere basata.
Kasantomenanteke ezukamanantete elabasakamantaraba.
Lika pazapra ida. Lika pareneno mozida. I pray that we enter into another dimension, into another level, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ninakuomba uingie katika ulimwengu mwingine, katika ngazi nyingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Liko parararaba, manderereraba, shatarabalaraba, likuraba sataraba, mantakaparanaraba, laberaba jeterererebo, ligabazotarabadarabo, raprandereba sotakataba, kalabasandalagaba, ebrabazataraba.
Elabositalela lezoparakateleba azikapeleketa azokopelekelezuka azukepelezetelebo ezotoporosheketelevia evita parakaba evetuzamanata erepoposuta.
Nyosha mkono wako juu kila mtu.
Raise your hands, everyone.
Nataka ukae kwenye kiti chako ukiwa umenyosha mikono juu.
I want you to sit on your chair when you raise
Alafu unyoshe mikono yako juu.
your hands up.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho, naomba hiyo simu. Wa Bwana, naomba hiyo simu.
Sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, sifa milele. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, sifa milele. Roho wa Bwana,
Ila nitaangalia sababu naona kule kwa Mwandenena labda darasa ngoja
Roho Mtakatifu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea, pokea sifa. Roho wa Bwana, pokea
Link ndio imeisha.
milele. Roho Mtakatifu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa. Roho wa Bwana, haleluya, pokea sifa. Roho wa Bwana, na kuabudu Yesu, haleluya, tunakuabudu Yesu, amin, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, haleluya, amina, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, haleluya, tunakuabudu Yesu. Kuna hii moja na moja nikuagize jambo. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu ananisemesha.
Something the Holy Spirit is telling me. Tunakuinua Yesu.
Alafu
Hallelujah.
mwambie Rafaela wakalete vile vitu ambavyo watu wanashiriki, fungulia sawa, ambavyo mama alikuwa anatoa vilete muda huu.
Tunakuinua Yesu. Amen. Tunakuinua.
Tunakuinua Tunakuinua Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, amina. Oh, tunakuinua Yesu. Oh, tunakuinua Yesu. Hallelujah. Tunakuinua Yesu. Tunakuinua Yesu. Tunakuinua Yesu. Hallelujah. Amina. Tunakuinua Yahweh. Tunakuinua Yahweh. Hallelujah. Tunakuinua Yahweh. Moja ya maombi ambayo ninawaombea
One of the prayers that I pray for you
ni Mungu abadilishe maisha yako.
is God to change your life.
Nisikilize kwa makini. Amen.
Listen to me carefully.
Nyosha mkono wako juu, maana haya naongea nikiwa ninatoa matamko ya kinabii.
Raise up your hands for what I'm speaking. I speak the words.
Moja ya maombi ambayo ninakuombea
One of the prayers I pray for you
ni Mungu abadilishe maisha yako.
is for God to transform your life.
Maisha yako lazima yabadilike.
Your life must be transformed.
Maisha yako yakishabadilika, ni lazima yawe ni maisha yanayoendelea.
When your life is transformed, it must be a life that progresses.
Mara zote nimependa kusema ulivyo leo sivyo unapaswa kuendelea kuwa hivyo hivyo kesho.
You must not be the way you are today.
Maisha yako ya kiroho yabadilike.
Your spiritual life to transform.
Maisha yako ya kiuchumi yabadilike.
Your economic life to be transformed.
Maisha yako ya familia na ndoa yabadilike.
Your family life to be transformed.
Maisha yako ya utumishi yabadilike.
Your ministry life
Maisha yako ya kihuduma yabadilike.
to be transformed.
Chochote ambacho kilikataa kubadilika, natamka kimebadilika katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
Whatever refused to change, I command it to change. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Unajua, unaweza ukashangaa ikiwa naomba Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kwamba tukiwa kwenye maombi haya ya kufunga,
You know, you can be amazed. The Holy Spirit was telling me when we were in these days of fasting,
kuna watu wakashangaa badala ya kuona mambo yao wanaona kuhusu huduma.
there are people who started singing about the ministry.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu, naomba msitumie kazi kubwa hiyo binti yangu, mweke tu vitu vigane mahali watu wapite, mwaletee hapa hapa. Sawa? Hiyo sio ni kupita. Haleluya. Roho Mtakatifu akanisemesha
Hallelujah. The Holy Spirit spoke to me
wakati tunaanza kufunga huu mfungo, kuna watu ambao walishangaa Mungu anawafunulia mpaka kuhusu kazi na huduma hii.
when we started this fasting. People were amazed. They were revealed some things about the ministry.
Amen.
Amen.
Mungu anawafunulia kuhusu kazi
God is revealing about this ministry and this ministry, this church.
na huduma hii. Ndio maana nikasukumwa kwamba ni kuombee macho yako yafunguke, asiwepo yoyote ambaye ni kipofu au kiziwi wa kiroho.
That's why I was pushed to pray your eyes to be open. Let there be no blind or spiritual blind or spiritual deaf person.
Lazima kila mmoja uwe na uwezo wa kuona na kusikia
Each and every one of you must have the ability to hear and see from God.
kutoka kwa Mungu. Nimewahi kusema hivi,
I already said this.
devil or Satan, he can fight very hard,
Shetani anaweza akapigana kwa nguvu sana,
but he cannot fight long.
lakini hawezi kupigana kwa muda mrefu.
Shetani huwa anapigana kwa nguvu sana,
The devil can fight with so much power,
lakini hawezi kupigana muda mrefu.
but cannot fight for a long time.
Kwa hiyo ambao huwa wanauona ushindi dhidi ya shetani
Those who see victory over the devil
ni wale watu ambao hawaachi kuomba, hawaachi kumwabudu Mungu, hawaachi kumwamini Mungu, hawaachi kumtumaini Mungu, hawaachi kujifunza neno la Mungu.
are those people who do not stop to pray. They don't stop to worship God. They don't stop to believe God. They don't stop to trust in God. They don't stop to learn the word of God.
Kwa hiyo no matter how hard Satan is fighting today, he cannot fight for long.
Haijalishi kwa ugumu kiasi gani, shetani anapigana leo, hawezi kupigana kwa muda mrefu.
Amen. Haijalishi ni kwa muda gani, ni kwa nguvu gani ametumia, hawezi kupigana muda mrefu.
It doesn't matter with how much power he has used, he Cannot fight for a long time.
Kwa hiyo ambao hawawezi kutembea kwenye ushindi
Those who cannot walk in victory,
ni watu
people who easily get
wanaochoka mapema,
are people who easily get tired,
ni watu wanaorudi nyuma.
are people who backslide.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninatoa mifano halisi.
I like to give live examples.
Tuna mifugo hapa nyumbani. Nikisikia siku nimepewa taarifa mfugo umeumia sana ndani yangu, nikawaza mfugo utafaje?
I was told livestock.
Kwa nini ufe?
I was hurt by heart.
Lakini nilikuwa nawaambia hivi karibuni hawa kwamba kuna ndugu mmoja ambaye nawafuatilia, ni mfugaji, anafuga kuku wa mayai.
I was telling I was following one
Walikufa siku moja kuku zaidi ya 300
day, more than 300 chicken died.
wakiwa wakubwa. Aingia bandani nakuta watu wamelala wapi? Chini.
He found them dead.
Akaandika pale akasema sifugi tena.
He wrote that he will not,
Lakini kaona wafugaji wengine wanamtia moyo, wanamcheka, anambia yani wewe hivyo ndio unasema ufugi tena.
but other people encourage, don't get discouraged.
Usikate tamaa. Kwa usiwe mtu wa kukata tamaa mapema.
Don't be a person to be easily discouraged.
Usiwe mtu wa kuchoka.
Don't be tired.
Endelea kuamini.
Continue to believe.
Endelea kuamini.
Continue to believe.
Continue to believe, continue to have faith.
Endelea kuwa na imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Have faith in your heart that God is with you.
Kuwa na imani kwenye moyo wako kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Anasikia unapoomba.
He hears you when you pray.
Unaendeleaje? Sijakuona muda mrefu.
You haven't seen you for a long time.
Jambo.
How are you?
Unaendeleaje? Ulipotelea wapi?
Where did you go?
Tumekutafuta kweli. Tumefurahi kukuona hapa.
We are happy to see
Tutafurahi kuendelea kukuona.
you. We will be happy to continue seeing
Amen. Yesu anakugusa.
God is touching you.
Haleluya. Yesu anakugusa.
Jesus is whatever you've heard today, take a step.
Haya uliyoyasikia yachukulia hatua. Tumekiri, nimepona, nimepona.
You have confessed.
Amini hivyo. Amini hivyo.
Believe it.
Amen.
Believe it.
Sema hivyo wakati wote. Amini mpaka mwisho.
Speak. Confess like that all believe to the end.
Moja ya imani potofu kwa mtoto wa Mungu ni kuwa na imani ya kwamba yeye ameendelea kukaa kwenye vifungo, kwamba anafunguliwa taratibu, anafunguliwa kila siku.
One of the false faith for a child of God, to have faith that he is continual, is being delivered every day.
Paulo anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala si mali yenu ninyi wenyewe.
Paul says, don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost?
Wewe unapaswa kukaliwa na Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost must stay in you.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, sio mapepo, sio majini, sio mizimu, sio marohani.
Not demons, not ancestral spirits, not evil spirits.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You're a child of God.
Mungu anakaa ndani yako.
God stays in you.
Una sura na mfano wa Mungu.
You have the likeness and image of God.
Unatakiwa yakabili mambo yote kwenye maisha kutokea kwenye nafasi yako kama mtoto wa Mungu.
You must live a life from your position as a child of God.
Kwa hiyo sio kwamba kuna kupigana, lakini hatupigani kama walioshinda.
We don't fight as people who are defeated.
Tunapigana kama washindi.
We fight as victorious people.
Tunapambana kama washindi. Amen.
Amen.
Tunapambana kama washindi.
We fight as victorious people.
Useme nilianza biashara ikafa, nimeacha, sifanyi tena, haina faida.
They started a business, it died, I cannot do it again.
Nenda kaanze, fanya, usiwe mwepesi wa kukata tamaa.
Don't be easily discouraged.
Ushindi tulioupokea jana niliwaambia unadhihirika katika neno na katika tendo.
The victory you have received, I tell you, it is manifested in word and in deed.
Kwa hiyo tunapokuwa na imani katika Mungu ni lazima tuwe tayari kudhihirisha huu ushindi katika neno na katika tendo.
When you have faith in God, you must be ready to manifest this victory in word and in deed.
Amen. Sio tu kwenye kuzungumza, lakini katika utendaji.
Amen. Not in confession only, but in action.
Kwa hiyo lazima uchukue hatua.
You must take a step.
Nataka baada ya hapa niwaone washindi, wale ambao wanaamini kwamba mimi ni mshindi.
I want after hearing see triumphant people who believe that I am victorious.
Nenda kafanye kile ambacho wengine walifikiri kwamba huwezi kukifanya.
Go and start what people thought you cannot do.
Hata mimi nikiwa naomba hapa, Mungu ameniambia jambo kubwa na nitalifanya.
When I was praying, God told me something difficult, but I will do it.
Nina uhakika Mungu anajivunia moja ya ving'ang'anizi, mimi ni mmojawapo. Amen.
I'm sure God is happy.
Nitalifanya. Haleluya. Hata mimi nikiwa naomba kwenye mfungo, Roho wa Mungu amenisemesha jambo
When I pray this fast, Holy Spirit told me something.
kwamba mlipanga jambo hili mtaanza kulifanya mwakani, anza sasa hivi.
You plan this and start today.
Nikasema na hizi ratiba zilizopo imebaki miezi mitatu, kaniambia anza.
With this hard time you have, start. Jesus.
Ngoja nikwambie kabisa ambacho nimekisikia na nitakifanya, tutakifanya mwezi Disemba.
Let me tell you what I heard. I'll do it in December.
Tulipokuwa Kenya, nilisikia sauti ndani yangu ya Mungu ikinisemesha namna ambavyo Mungu ametuita kama huduma ya kimataifa na jinsi ambavyo tunapaswa kugusa maisha ya watu wote na jinsi ambavyo tunapaswa kuongeza wigo tulionao uwe mkubwa zaidi wa kugusa maisha ya watu na kujivunia watu wengi zaidi kila mahali.
I heard a voice of God telling me the way God called us and the way we should touch people's lives, the way we should expand our impact to impact a lot of people and to harvest a lot of people everywhere.
Lakini kagundua hakuna mahali ambapo tumewahi kwenda pakawa bure. Kila tulipoenda tulipata mavuno ya watu.
And I discovered there's no place where we went and it was in vain. We harvested people.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanisemesha vile
The Holy Spirit told me something,
kuchukua hatua ya kuenea, ya kuwa tunakwenda kwenye nchi nyingine na kufanya ibada.
to take a step, to expand, to go to other countries and do services.
Tunaenda tunafanya ibada, tunarudi.
To do services and come back.
Wale wengine wanaweza kubaki kuwa wanafunzi kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini tayari tunakuwa tuna mbegu tumepanda ndani yao.
Others can be disciples, but we have some seed that we have planted in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikasema okay, tutaanza. Nilikuwa napanga nianze na nchi ambayo hatujawahi kwenda kabisa, lakini nikasema ngoja tuanze na nchi ambayo tumewahi kwenda.
I said, I will start. Let's start with the countries that
Kwa hiyo mwezi huu wa 12
this
nitaenda na timu ya watu wachache.
December, I will go with the team of we'll go to Nairobi, Kenya.
Tutakwenda Nairobi, Kenya. Tunaandaa kule ibada ya siku moja, siku mbili, siku tatu.
We will prepare the service of 2, 3 days.
Tutafanya ibada, tutahudumia watu, tutafika kule kule tutakaa kama wiki.
We will minister to people. We will stay almost for a week.
Tutakuwa tunatoka mtaani kwenda kushuhudia wenyewe
We will go to evangelize in the streets and we will welcome people in the service.
na tunawakaribisha watu kwenye ibada. Na mpaka wiki moja kutokea sasa ishe nitakuwa nimeshakamilisha mtu wa kutufuatilia ukumbi, wa kujua gharama na eneo tutakalokuwa tunakusanyikia.
And after 1 week, we will complete everything about the venue.
Amen. Sikiliza, usiseme tu nimeshinda, hakuna mipaka, hakuna kizuizi.
Don't say I've overcome one of the barriers.
Moja ya vizuizi unatakiwa kuvishinda ni ile umezuiwa hata kusafiri tu kwenda mkoa mmoja kumtumikia Mungu ni kazi.
You have kept a barrier not to travel to another country.
Kuna watu hapa mmetoka kwenye familia kama ya kwangu.
You came from a family
Kweli usafiri kwenda mkoa mwingine lazima kikaliwe kikao.
for you to travel to another region.
Wadiskasi babu, bibi, mjomba, baba, mama ndo wakubali uende Dar es Salaam.
They must discuss as a family for you to go to the restaurant.
Wangapi mmetokea hizo familia?
How many came from that?
Yaani kusafiri ulikuwa ni mpaka pajadiliwe.
For you to travel, they must discuss.
Amemaliza la saba, anataka kwenda wapi?
He has graduated standard 7. Where does he want to go?
Bibi anakuambia mwambie babu.
Grandma is telling
Babu anasema ngoja niongee na wajomba zako.
let me tell your uncles.
Wajomba wanasema ngoja tumwambie baba yako.
The uncles tell, let me tell your father.
Baba yako anasema mimi sina shida.
The father said, I have no problem.
Wajomba wanasema we baba utumie akili. Mtoto unataka aende huko akafanya nini sasa hivi, atulie.
The uncle said, what should the child go to?
Na gharama.
It's expensive.
Mipaka ivunjike kwa jina la Yesu.
Those barriers must be
Mipaka yote imevunjika kwa jina la Yesu. Mpaka wa kwanza ambao umevunjika, wa kwanza, kila mpaka wa kimaendeleo uliowekwa kwamba maisha yako yasiendelee zaidi, uendelee, yani mpaka unaona kama huu mstari mweusi, maana yake maisha yako yamewekwa yaendelee tu mpaka hapa, huwezi kuvuka huko.
the first barrier that is the first, every barrier of development for your life not to continue. You see, like this black line, your life is not to continue.
Kwa hiyo unapanda unashuka, unapanda unashuka, huo mpaka uvunjike kwa jina la Yesu.
As
We break that limitation. We break that limitation in the mighty name of Jesus. Namba 2, kila mpaka wa kifedha.
The second barrier of finance, I give you my testimony.
Niliwapo ushuhuda wangu. Kila mpaka wa kifedha umewekwa kwamba wewe utakao ukashika fedha kiasi fulani.
You are told not to hold certain amount of money.
Mwisho wako wa kushika fedha, wangapi mmeshawahi kushika okay, hebu tueni wa kweli tu sasa.
Let's be true.
Wangapi mmeshawahi kushika, tuanzie na fedha kidogo labda, si ndivyo?
Yes.
Eti mabenizi ili usije ukakosekana. Wangapi mmeshawahi kushika milioni 1 ya kwako mwenyewe?
How many already hold 1
Sio ya kikoba, sio ya harusi, sio ya msiba, ya kwako umewahi kushika milioni 1. Unaona?
1 million?
Nataka nakwambia msishushe mkono kwa sababu baada ya muda historia itabadilika, wote watakuwa 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3.
Na wewe itakuwa ni hata wewe. Angalia tulivyo hivi, watu wangapi ndio wameshika milioni 1 ya kwao, milioni 1.
Hold 1 million.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliwahi kushika milioni 2
Those who hold 2 million, yeah,
ya kwao, angalia wanavyopungua. Waliwahi kushika milioni 10.
10 million.
Hapo tumshukuru Mungu.
Let's give thanks to God.
Sema kila mpaka wa kifedha ninatangaza umevunjika kwa jina la Yesu.
Say every of I
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nakwambia haya ni mambo ya kiroho, sio ya kimwili.
These are spiritual things.
Haya ni mambo ya kiroho, sio ya kimwili.
These are spiritual things. That they're spiritual things.
Haya ni mambo ya kiroho, sio ya kimwili.
Amen.
Amen.
Haya ni mambo ya kiroho, sio ya kimwili.
These are spiritual things and not physical.
Kila mpaka wa kifedha ambao ulikuwa umewekwa kwenye maisha yako, natangaza umevunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Every barrier of money that has been put in your life, I announce it broken in the name of Jesus Christ.
Kuanzia siku ya leo zije fedha ambazo hukuwahi kuzishika kwenye maisha yako.
From today, let money come that you have never held on your hands.
Kuwe na ujio wa fedha nyingi, fedha nyingi mara kwa mara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Let there be plenty of money come to you regularly. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Moja ya neema ambayo Mungu amenipa
One of the words that God told me
ni kupewa vitu na watu.
to be given I pray for you.
Kwa hiyo ninakuombea neema, watu wakukumbuke.
The God people to remember you.
Hata wale ambao walisema nakuchukia, wakuletee zawadi nzuri, wakuletee vitu vizuri, wakuletee fedha kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Even those who say I hate you, let them bring you. Let them bring good things to you. Let them bring money. In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus, I command people from every corner of this world to come into your life.
Katika jina la Yesu, ninaamuru watu kutoka kila kona ya dunia waje kwenye maisha yako, kutoka kila kona ya dunia hii, kwa jina la Yesu, waje kwenye maisha yako na kubariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
From every corner of this world, I command to come into your life and bless you. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I call them to come.
Ninawaita sasa waje, ninawaita waje kuleta vitu, kuleta pesa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
I call them to come, to bring things, to bring money into your life. In the name of Jesus, I command them to come.
Ninaamuru waje,
Whatever that it was hindering them, I break it in the name of Jesus.
chochote kilichokuwa kimezuia ninakivunja kwa jina la Yesu.
I open the door.
Ninafungua mlango waje na kubariki maisha yako, na kubariki hatima yako, na kubariki hatima yako, na kubariki watoto wako, na kubariki watoto wako.
Let them come and bless your life, and bless your destiny, and bless your destiny, and bless your children, and bless your children. Kuna mtu unaweza ukawaza, hawa watoto
You can think this, these children,
nitawezaje kuwasomesha?
how can I take them to school?
Hawa wajukuu nitawapelekaje shule?
These grandchildren, how can I take them to school?
Na kuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
I can hear in the spirit, God is raising someone that will stand for your children to go to school.
Ninasikia katika roho Mungu anamuinua mtu ambaye atasimama kwa niaba ya watoto wako ili waende shule,
He will pay all school fees.
atalipa ada zote.
I see someone in this here.
Ninaona mtu yuko hapa, Mungu anamuinua mtu kwa ajili ya watoto wako, hawatateseka katika jina la Yesu, hawatateseka katika jina la Yesu, hawatateseka jina la Yesu.
God is raising someone for your children. They will not suffer in the name of Jesus. They will not suffer in the name of Jesus. They will not suffer in the name of Jesus. Kuna watu ambao Mungu anainua kwa ajili ya maisha yako.
There are people that God is raising for your life,
Kuna watu mko hapa, fedha kubwa utakaoshika ni mtu atakuletea, sio mkopo, atakuletea kuyabariki tu maisha yako.
to bless your life, to serve God with freedom in the name of Jesus.
Umtumikie Mungu kwa uhuru. In the name of Jesus Christ. Kola pasanderereba. Manta kaparada bazata. Ngoja tuvunje mpaka wa mwisho, uendelee kunywa chai. Mpaka wa mwisho.
Let us break the last
Mpaka wa kuvuka kwenda maeneo mengine kimwili, physical, geographical places, to cross to other countries, to cross to other nations.
barrier cross. Maeneo mengine kuvuka kwenda kwenye nchi zingine.
Kila ulioko hapa huwezi kuwa mwana RGG ministry, mwana RGG ambao RGG ni ministry international, alafu eti kuvuka kwenda nchi nyingine ni kazi.
You cannot be in RGG ministry and going to other countries, it's a work.
Ukipanda daladala unabembeleza jina la Yesu. Jina la Yesu. You cross the border in the name of Jesus.
Utavuka mipaka ya nchi kwa jina la Yesu.
Wewe amini tu ninachokuambia kwa jina la Yesu.
Believe what I'm telling you.
Wachungaji wa passport mapema.
I told pastors to make sure you get passport and you start following up your passport.
Na wewe tafuta passport yako, anza kufuatilia passport yako. Ninakuombea kila mpaka uliowekwa kwamba wewe hautavuka kwenda nchi yoyote, hautavuka kwenda taifa lingine.
I pray for you that those who get a barrier not to go to other countries, that barrier is broken.
Huo mpaka umeondolewa kwa jina la Yesu. You cross to other countries in the name of Jesus.
Utavuka utaenda nchi zingine kwa jina la Yesu.
I connect you with right people.
Ninakuunganisha na watu sahihi, ninakuunganisha na watu wa kiungu watakuwa baraka kwenye maisha yako, watakuwa sababu
I connect you with divine people. People will become blessing to your life. They will become a reason for you to cross borders. In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Ushinde kila mahali unapotoka hapa. Ushinde kwenye kila jambo unapotoka hapa. Hautashindwa kwenye jambo lolote. Katika jina la Yesu Kristo. Hautashindwa kwenye eneo lolote. Katika jina la Yesu Kristo. Hautashindwa kwenye jambo lolote. In Jesus name. Wale ministers naomba tusimame. Mama mchungaji, hebu njoo na ministers wengine hapa pamoja. Nahitaji watu kama ministers John. Tumalize pia 1, 2, 3, 4. Wengine hapa. Okay, kuna wengine ambao hapo hapa nani na nani? Pastor Rafaela ambao Rafaela ametoka. Ametoka Rafaela mwenyewe una nani? Rafaela 1 2 3 4 5 6. Rafaela. Haleluya. Sasa hivi nilisahau nafikiri pastor kupangilia bado, lakini kila Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi tuna kitu kinaitwa prayer chain, maombi ya mnyororo. Kila Jumamosi tunakuwa kwenye maombi kila Jumamosi. Tuanze na Pastor Phineas, atakuwa naomba saa 1. Watakaomba saa 1 na Phineas, nataka niwaone saa 1 asubuhi. Moja, mwingine mbili, wewe ndio utakuwa upate kundi lako kwa sababu wewe ni WhatsApp. Mwingine nyosheni mkono msishe mpaka niwaone watakaomba saa 1 asubuhi. Yuko mmoja, mbili, mwingine tatu, watatu, nne, sawa nne. Mwalimu David, saa lako ni saa ngapi? Nitakalo kufaa saa 2, si sawa? Saa 2. Watakaomba na Mwalimu David saa 2. Moja, mbili, mwingine mbili, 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 mbili. Haya, wako watatu tayari. Umekuwa watatu. Umewaona, lakini mnajua tayari tushawafundisha kuhusu prayer chain. Kama unataka wewe unaomba kuanzia saa 2, hakikisha walau saa 1 dakika 50 au 55 umefika. Sawa? Ukifika saa 2 dakika 1 sio prayer chain, yani sio maombi ya mnyororo tena, ulishakata mnyororo. Kwa nitakuwa wenzako kabla hujamaliza na wewe upo. Haleluya. Prayer point nitawapatia. Saa 3 watakaomba saa 3. 1, 2, 2, mwingine 3. Saa 3 tayari. Saa 4. Saa 4. Jamani, huyu ni mama mchungaji. Msimuone ni mpole hivyo. Watakaomba saa 4. Hizo hizo, kwani kesho kuna darasa? Kesho kuna darasa la watoto. Saa 4. 1 2 3 4. Saa 4 wa 4. Saa 5. Watakaomba saa 5. Watakaomba saa 5. Moja tayari. Mwingine watakaomba saa 5, mwingine au watakaomba saa 5. Kuna ambao hawajajitokeza kwenye saa lolote. Saa 5 amejitokeza mmoja. Hapo itabidi aingie kwenye saa 5. Saa 5 na Dimita tayari watatu. Walau sauti zinakuwepo. Wewe saa 6 mnakuwa free. Haya, watakaomba saa 6 na mwalimu saa 6 tunataka tuwe na, huwa tunafanya masaa 10 ila tutakuwa na masaa 7. Kwa hiyo saa 6, hii ni wewe saa 6. Saa 6 na Rafaela naye anaingia hapo. Mwingine saa 6. Tupate mtu wa tatu wa saa 6. Hatutaki tumwekee mtu ambaye hayupo hapa. Mtu mwingine wa saa 6. Halo, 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 halo. Na kama tunavyotokeza kwenye maombi, tafadhali kila mmoja kesho, kila ulioko hapa ni mtumishi wa Mungu. Jukumu lako mojawapo ni kuhakikisha unaongea na watu wawili, watatu, wanne, watano, hata 10 kwa kadri unavyoweza kuhusiana na wao kuja ibadani hapa Jumapili. Usikubali kuja peke yako. Yaani ukitoka hapa kesho, kila mmoja siku ya Jumamosi ni siku yako ya kuongea na watu wengi zaidi waje wapi? Ibadani. Amen.